Yaani kukuajili mifuko hatimake sasa nikaamua mchukue na mume wangu. Sasa juzi Jumamosi, leo si Jumatatu, juzi Jumamosi ameenda kufunga naye ndoa. Jumamosi yeye kaenda kufunga naye ndoa.
Heka heka ya leo bwana inatokea Mbezi Msakuzi. Ambapo huko bwana kuna mama alikuwa analalamika, lakini yeye lalamiko lake kubwa ni msichana wa nyumba ya jirani kuolewa na mumewe. Na mbona mmeshtuka?
Huyo jirani.
Ilo lalamiko lilivyokaa yani kama vile sijui, ngoja tulisikilize.
Tukio hilo gea.
Yaani
Kumbe kamuoa.
na kilichomsikitisha yeye au kilichomhuzunisha yeye ni kwamba yeye mume wake anafanya kazi ya kuuza mifuko anavyosema. Mifuko yani ana kiwanda anatengeneza.
Ya sasa hivi take away.
Kwa hiyo huyo jirani baada ya kuona kwamba wako katika hali ngumu, wana maisha ambayo sio, kwa hiyo akamwomba mume wake kwamba mume wangu, kwa nini usiwaajiri wale mabinti, tuwaelekeze namna ya kufanya kazi ya kutengeneza hapo kiwandani.
Kosa la mkoa.
Kosa la mkoa.
Sana
Yeah, ataka mwenyewe.
Kwa taka gani wanaloa sio
Sasa jamani,
binadamu, binadamu.
kosa. Sikataka kuwapa ajira, nyinyi ndio mnaofanya watu wasiajiriwe.
kuwa msaada, umeona eh? Hapo umeona msaada unageuka na niliu.
Ndio. Ndio.
Tunasema wema unafanya nini sijui.
Wema umemponza.
Umemponza ehe. Kwa hiyo alivyomwambia mume wake kwamba mume wangu, kwani tusiwaajiri hao wasichana basi angalau wapate hata shilingi 10,000 kwa siku ili maisha yao kidogo, kwa sababu ameona kwamba hali yao ilikuwa sio nzuri, ni majirani wanafahamiana vizuri tu. Umeona? Kwa hiyo kumbe baada hapo wanaenda pale kiwandani kufanya kazi, kumbe ndio hivyo. Mwisho wa siku ndo anapata taarifa, ambaye wanamwambia kwamba mume wako ana mahusiano na yule msichana huku na huku na huku na huku, msichana kaolewa.
Kwamba kakaoa.
Eye, he, sikiliza. Ngoja Husna.
Yeah.
Sasa mimi nimefanyaje mara kati mambo ya walimwengu wa mimi.
Hiyo hapo. Kwa hiyo tunakuelewa yani.
Tumsikilize sasa alivyoitwa na wananzengo kumwambia bibi umekalia nini?
Shoga yetu una habari? Nikamwambia hata sina habari, kuna kitu gani kinachoendelea? Akasema tunashinda kukuambia yote, unajua mwenzetu labda unaweza ukadondoka ukapata pressure ukazimia. Nikamwambia hata shoga yangu naomba uniambie tu ukweli, kuna nini kilichotokea? Akasema kuna moja mbili tatu, lakini kwanza fanya uchunguzi, wewe mtoto wa kike. Nikamwambia usijali shoga yangu, swala nalifanyia kazi. Kweli nikanalifanyia kazi mwenendo mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku nikaja nikapata jibu live bila hata chenga. Nikamwambiaje, yani kukuajili mifuko hatimake sasa nikaamua mchukue na mume wangu. Sasa juzi Jumamosi, leo si Jumatatu, juzi Jumamosi ameenda kufunga naye ndoa. Jumamosi yeye kaenda kufunga naye ndoa bibi. Kwaona nikomoe mimi mtoto wa kike. Mimi mtoto wa kike sikomoki. Mimi mchapakazi, mimi natafuta pesa, sitafuti mapenzi, natafuta pesa. Mimi mwanamke ambaye ninajiamini 100%. Yaani hiyo Jumamosi niligundua, maana kutokana na nini unajua, mpaka nikagundua huyu anaenda kufunga ndoa, harakati zake siku zilikuwa zieleweki. Lakini mimi sasa nikasema nisimwendee mtu pupu. Mtu kama anaenda kuoa lazima afanyaje? Ataniambia. Nikasema hata simuulizi, na nyamaza tu kimya, nitapata jibu sahihi. Kaenda kafanya vituko vyake kwa mume wao, amemaliza. Wameshinda kwa mwanamke karudi huko saa 7 siku hiyo ya usiku. Sikumuuliza, sikumguna. Hapo mimi nishatonya nao mkanda mzima. Yaani ninao 100%. Nikanyamaza zangu kimya, nikasema wewe sikuongeleshi, najua kabisa niende nawe vipi na wewe.
Upo mume karudi saa 7 usiku kauchuna, mke naye akauchuna, lakini mke taarifa alikuwa nazo kwamba mume katoka kuoa siku hiyo. Kwa hiyo anasema endelea kumsikiliza hapo.
Saa 7 hiyo kaoga, kapanda kitandani kalala. Kajilalia mimi mtoto watu kimya, namwangalia tu mwenendo wake. Kaamka saa ngapi? Saa 9. Maana anamkaga saa 9 kujiandaa mpaka aswali, saa 10 anaondoka zake kazini. Siku jana sasa alivyorudi. Kwanza jana tukampigia mtoto wake simu. Kwa huyo mke mwenzangu. Ana watoto wakubwa, mabinti wakubwa kabisa kama binti yangu huyo. Washazoea kuniitaga bibi. Mama yake ananiita mama kutokana na nini? Yule mama yao alikuwa anauguza babake pale, alikuwa mtu mzima. Babao sasa wao wako watoto wa kike watupu. Mimi yule babao ananitaga mchumbangu, mchumbangu. Ina maana hata alikuwa akikaa vibaya wananiita mimi au wananipigia simu, njoo tufunikie baba yetu kakaa vibaya. Kwa mimi natoka hapa Nenda na mstiri yule mzee mpaka yule mzee Mwenyezi Mungu alivyopenda akamchukua. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kama ile watu tushakuwa ndugu. Ushaona bibi mama, bibi mama. Sasa mwisho wa siku ndakaja kama mke mwenzangu kabeba mume wangu kabisa. Sasa jana ile karudi mtoto wake. Kurudi mtoto wake, kwanza kabla hapo alimpigia simu mwanangu. Nasikia siku hizi shoga zangu mmekuwa ndugu zangu. Kwa nini? Anajibu jeuri mtoto. Kimepanda kimeshuka, sijui nini na nini, akawa anatukana ule mtoto. Akamwambia sasa unatukanaje? Mwanae anamtukana binti yangu. Unamtukana mwenzio hivyo kwa sababu zipi? Nikamwambia usikiliza, huyu usiende naye pupa, mwache. Watavorudi tutaenda nao sawa. Wala hata usiwe na haraka nao. Kweli imefika jioni wenyewe tumekaa hapo kwenye kizingiti na mwanangu tunakula, mara huyu anapita. Ananiambia mwanangu, mama, mtume wetu si yule pale. Nikamwambia yuko wapi? Yule pale. Nikamwambia muite. Kumuita kimya kimya, huyu akasema usinitanie wewe. Kamkimbiza kaenda kumkamatia pale uwanjani. Vibao pa pa pa. Wewe nakuita unisikia au dharau? Nikatoka na mimi sasa nikamfuata. Na maana mwenzao anavyokuita unaelewa Kiswahili au usikii?
Ngoje hapa kidogo mmenichanganya. Huyu alomzaba vibao mwenzenu?
Mtoto wa huyo mama.
Mtoto huyu mama kamzaba vibao, huyo binti muuza mifuko.
Mtoto huyo binti huyo jirani anauza mifuko mtoto, kwa sababu alikuwa anamuita.
Kwa hiyo huyu jirani anauza mifuko pia ana watoto na yeye.
Ana watoto
Ndio anasema wakubwa.
wakubwa tu. Umeona eh? Lakini kama ulivyomsikia hapo pia anasema alikuwa anaishi kama ndugu. Yaani ni majirani ambao yani walikuwa wanasaidiana mpaka mtu kumwambia mume wako kwamba mwajiri mtu fulani, yani hivi maisha yako kwa sababu yako hivi saidie, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafahamiana na kusaidiana.
Wanasaidiana. Saidie.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo kumbe na huyo aliolewa naye sio binti kama alivyosema.
Yani ni mdada wa nyumba ya jirani. Naye ana watoto wake, ndio hivyo yani. Maisha yanakuwa yanakwenda. Sasa huyo mama alochukua anasema yeye haogopi chochote pamoja na yote.
Siogopi dudu wala mende. Miaka 25 tangia kanioa yule mwanamume. Leo hiyo anakuja kumwoa mwanamke hana mbele wala nyuma, hajui kutikisika mbele wala kutikisika nyuma. Yupo yupo tu kama gogo vile.
Tunamjua shoga yangu udugu pale jumba lile pale, tena tukakuonyeshe.
Yaani kupata kuwapa kazi, kupata hela kula ndio mwisho wa siku kubeba dini na mwanamume.
Baada ya kumpa kazi
10,000 10,000 anazozipewa za kulipwa mshahara wake ambao kazi anaoifanya, akasema huyu mwanamume ana hela, ngoja nimbebe moja kwa moja.
Tukamuuliza sasa, mumeo utamsamehe? Maana ndio jambo lishatokea na kama kuoa kashaoa Utamsamehe maisha ili yaendelee?
au itakuwaje?
Hapana, kanitenda mengi sana, nilikuwa navumilia. Ili la pili. La kwanza naye alioaga hivyo hivyo, mwanamke kimya kimya, mwanamke alimpangia msakuzi. Lakini sasa yule mwanamke wa msakuzi nilikuwa simjui na yeye anijui, lakini mimi nilifanya juu chini mpaka nikamjua yule mwanamke mwenzangu, nijue yuko vipi. Maana unapata mwanamke mwenzio lazima roho kwanza pale lipo. Mwenzangu kanizidi au vipi? Mimi nikatumia hela kutafuta pikipiki, dereva pikipiki ambaye anatuletea sisi vitu hapa. Nikamwambia naomba nipeleke sehemu fulani, wewe anapokaa huyu mtu unapajua, nipeleke. Wewe utakuja kumwambia mume wako, nikamwambia mimi nakupa 10,000. Msakuzi si hapo tu, mimi nakupa 10,000. Nipeleke, nakupa nguo umpelekee shemeji yako, afu mimi natulia pembeni. Kweli tukasuka huo msuko. Nikachukua nguo siku hiyo ndani, nikamwekea ndani ya mfuko huo mpaka msakuzi kwenye pikipiki. Kufika pale akaniambia shemeji, wewe shuka. Nyumba ile pale. Mimi nenda kumuita, sawa. Akaenda akamuita, akatoka yule mwanamke, nikamwona nikasema ah. Huyo mwanamke alikuwa nijui na mimi nilikuwa simjui. Mimi nilitumiwa kwa pikipiki mpaka yule mwanamke mwenzangu kumjua. Nilipomwona nikasema weupe wa krimu tu ule haunitishi. Rangi yangu mimi ya asili. Kwani hata alikaa naye muda mrefu? Miezi hii mitatu. Na ndio maana hata na yule pale nilimwambiaje, ukimaliza mwezi umeishi na huyu mwanamume basi mume wako milele. Sasa leo kiko wapi? Ndio siku ya Jumamosi, Jumapili, leo juma ngapi? Haya, siku ngapi hizo? Mwanamume anaomba msamaha hapa kwangu. Mwanamume mpaka dakika sasa hapa hayupo. Jana nimemfukuza nikamwambia nenda pale kwa mwanamke wako ukalale. Hapa kwangu ondoka, wewe sio mwanamume, mwanamume muuaji. Wewe ukachukua mwanamke pale jipua na mdomo, ungetaka mwanamke bora ungeenda sehemu nyingine mbali. Mimi ningelizia, lakini pale pua na mdomo. Wewe pua na mdomo pale hata jinsi ya kusalimiana tena si mpaka sasa hivi tushakuwa uadui yule, maka watu tulikuwa ambao ni ndugu hii.
Ni kweli uadui tena unakuwa Umeshaingia baina yao majirani kutokana na ukaribu waliokuwa nao. Lakini nasikia bi harusi anataka kufuta piko. Wewe bi harusi mpya aliolewa, sijui kimemkuta kitu gani, anataka kuifuta piko.
Hataki saba.
Anaanza kujifuta piko, kajichora piko kuanzia miguuni mpaka mikononi. Anaulizia majirani tu, jamani, naotoa piko ni nini? Angekuwa ajijui angeulizia vitu kama hivyo. Sasa akae na kujiuliza, jamani, hichi kitu nilichofanya mimi nimekosea. Yaani kwa mtu ambaye mwenye akili akae na kujua, bora hata anifuata ananiambia Malkia, naomba ndugu yangu unisamee. Mimi naweza nikamsamee. Lakini akijifanya yeye akae kimya, mimi siwezi nikamsamee, siwezi nikamfuata yeye, mimi siwezi kumsubiria kama Mungu mtu. Ingia jana mimi.
Maisha yenyewe sasa yameshakuwa magumu. Wewe kumchukua jirani yako sasa hivi asubuhi hivi hata aibu huoni. Tena bahati yake huyu mtu ndo niko hivi. Lakini ingekuwa nina mita zangu 200 300, mbona angekoma? Mtu mwenyewe naambia vyote uchoga wangu kwamba simgusa simpige. Mtu mwenyewe ameweka 69 sasa hivi alivyo. Hayaweki mtoto au mdogo. Alochukua mume wa mtu, sijui mtu mzima yeye kama na 15 16, maana amewakana miaka 66 hapa alipo. Kwa hiyo akae mita 100 kama yeye mwanamke kweli anaweza kuchukua mwanaume wa mtu, anakuwa anakimbia. Anakimbia kwa kipi? Yes, kajiamini na mchana kweupe. Lakini sio kuchukua mume wa jirani. Tabia ni mbaya. Ajiheshimu, ajistiri.
Habari ndio hiyo. Ndio lalamiko hilo la mama Ashibaye. Kalileta dawatini.
Wenyewe wanakwambia mambo hayasemeki. Nakumbuka yule mzee alosema kwenye kaeka, mambo hayasemeki. Mimi ya mambo gani yananishinda sikufichi.
Hayasemeki.
Na hayasemeki kwa sababu nyingi. Kwa sababu mwisho wa siku unajua huyu kamuoa.
Ashakuwa
Ndio.
Kwa sababu hivi kwa yani kuna upande, kuna shutuma inakuwa ngumu kuzijaji unafanyaje kwa sababu yule alimuoa. Unafanyaje sasa?
Hana la kufanya.
Maana labda pengine zingekuwa ni stori zingine, sijui nimefumania, nimefanyaje kidogo zingejadilika. Sasa gea ndoa unaijadili vipi?
Ndoa bibi. Na hicho ndo kilichomchanganya, kilichomvuruga.
Ndoa sasa unaijadili vipi kwa sababu yeye ameoa.
Ndio hawezi kujadili.
Kosa alishalifanya mwenyewe mke wa kwanza.
Aishaoa.
Kosa gani jamani?
Kosa kubwa sana. Binadamu afadhiliki. Yaani bora angetafuta njia nyingine akawacha, lakini sio kumleta sehemu ya kazi na pengine tabia za mume wake anazijua.
Mmoja ngoja nikwambie kitu, dada hana kosa lolote alilofanya.
Anakosa.
Hana kosa.
Huyu jinsi inavyoonekana, huyu baada ya kumsogeza yule akawa anaishi ubosi.
Anaishi ubosi?
Unaishi ubosi sasa.
Yaani kazi afanye yule mwanamke.
Yani hafanyi sasa, anamwacha mume wake na wale wafanya kazi.
Na hafanyi kweli, yule anafanya shughuli zake nyingine.
Ndio maana ndio aliishi ubosi, ndio kimemponza.
Ngoja nikwambie, hafanyi yeye hafanyi shughuli na mumewe.
Bosi yupo karibu.
Hawafanyi kazi pamoja.
Hawafanyi kazi pamoja. Yaani yeye dada ana shughuli zake, ana biashara zake, ana mambo yake. Mume wake ndo ana kiwanda chake. Kwa hiyo yani kuwaona tu wale watu pale majirani wapo wapo, kuwaombea ajira.
Kwa kwambia chukua hiyo.
Yani wapate riski, maisha yaende.
Wapate riziki. Anakosa gani?
Amefanya,
Hana kosa.
Si ndio kamsogeza, unamsogeza
amekosea nini sasa?
Huyu dada hana nyie ndio
mbuzi kwa mbuzi.
Hapana, hapana, hapana.
mtawafanya watu wakose riziki nyie. Maana hivi unavyozungumza kuna mwanamke mwingine huko kama anawaza la kumchukua mtu amsaidie
Hilo ni kosa kubwa akafanya.
Akamsaidia mumewe ofisini.
aogope. Sio kosa.
Huwezi kumweka karibu na mumeo bwana.
Sio kosa. Mwanaume tu yeye mwenyewe kaamua kumpenda.
Yeah.
Wala hakufanya kosa.
Kwa nini hakumpenda wakati yupo kwenye dhiki kabla yule mwanamke hajamwambia njoo hapa ukae ufanye kazi? Kwa nini hakumpenda muda wote?
Na tuna uhakika gani kama hawakuwa na mahusiano kabla kazi? Kwa sababu unaweza ukakuta pale kamvuta tu.
Walikuwa wanaishi kwa shida. Anakuambia kwa walikuwa wanaishi kwa shida.
Lakini siku nyingi usikute walikuwa na mahusiano
Hawa bwana siku nyingi bwana.
Hapana,
yao, sasa
Sasa je.
wasingoishi kwa shida.
hivi wamefunga ndoa.
Huyu sikakwambia jinsi namna walivyokuwa wanaishi. Maana kama angekuwa na mahusiano angekuwa na ahueni.
Sasa hebu ngoja kwanza niulize. Nini kinachoendelea sasa hivi, mwanamke kaachika au vipi? Yaani nataka kujua. Ndio nimeshindwa kuelewa hapa mwisho. Maana nataka kufuta piko.
Kwa sababu mume alirudi kumuomba msamaha mkewe, lakini mke akamwambia mimi siwezi kusamehe kwa sababu ni tukio la pili. Umeona? Alafu mwanamke unajua kinachomuuma, anaona kama vile mume wake amemdhalilisha kutembea na mtu wa karibu. Ndio maana kama ulimsikia alisema hivi, sawa kumuoa mtu wake wa karibu.
Lakini kamuoa ge, sio kutembea.
Anasema kama ulivyosikia alishaoa huko, yeye haikumsumbua, alitaka tu kumuona bi harusi anafananaje.
Ndio ikamshinda.
Lakini pale imeshakuwa tena uhasama na wale watu ambao walikuwa wanaishi nao vizuri.
Na hasama imekuja kweli.
Kwa hiyo yani yeye anasema ndio hivyo yani. Hata kumsamehe, lakini anadai kwamba kule tayari mume wake ashamshinda. Sasa ilikuwa ni kama siku tatu na hata saba bado. Na ndo akasema kwamba bi harusi anatafuta namna ya kufuta piko.
Anataka kutoka kwa aibu au kwa sababu gani?
Anaweza kanatafuta namna kufuta piko kwa sababu kujiandaa kurudi kazini kiwandani. Lakini pia Husna Duli
Asionekane kama kaolewa.
Kiwanda hakizuii piko.
kama sasa Husna Duli, hapo kuna sehemu mbili kuhusiana na bi harusi huyu ambaye mgeni huyu.
Hapana.
Yawezekana kwamba amekubali kuolewa kwa sababu ya mazingira ya riziki na kazi. Hiyo pia inawezekana katika kuwaza.
Maisha. Wengine
Lakini pia yeye bi harusi anaweza kawa ni mkosa baada ya kufadhiliwa, yeye akaja kuleta majibu ya aina hiyo kwamba kukubali kuwa na bosi wake. Yote unaweza kuziangalia kwa pande mbili. Ushanifahamu eh? Kwamba alimepata shida baada ya kuombewa. Yawezekana alikuwa akipitia katika maisha magumu na mazingira magumu kama ambavyo taarifa inavyosema, lakini pia yawezekana pia kazini alipata changamoto ambazo zilimpelekea sasa akaona pengine
Ndio.
Ajiangushe kwenye penalty box.
nikimkatalia huyu bwana
Nitafukuzwa kazi.
Nitaikosa riziki.
Nitarudi kule kule ambako nilikuwa na changamoto napitia. Kwa hiyo uwezi kujua, bidi tuangalie pia na upande mwingine wa shilingi kwamba bibi harusi huyu mpya yawezekana kuna maisha ambayo kanapitia yakamfanya akampelekea kwenye maanguko hayo, na ndio maana leo sasa pengine ameanza kupata mtihani mpaka kumpelekea kwamba hiki nilichofanya labda kibaya, mpaka basi ngoja nifute hata zipiko kwamba
Nimekosea, bora tu niachike.
Na huyu dada, kwanza huyu dada naomba nimpongeze. Huyu dada anaonekana ni mwelewa, unajua basi tu. Unajua hivi anavyozungumza?
Huyu mke wa bwana mwelewa
Mke
Ehe.
sana, mke wa
bwana mwelewa.
Mke mume mwelewa sana.
mume mwelewa kabisa.
Huyu anazungumza kama hivyo, vicheko, lakini unajua anachopitia.
Anaumia.
Huyu ana joto.
Anachopitia ana joto.
Lazima aumie.
Umeelewa?
Na
Anaumia sana.
Huyu anaumia.
hii anajifariji.
Ehe, sawa, huyu anaumia na jambo la kuuma linajulikana kabisa kwamba huyu anaumia. Hivi tu anafanya tu lakini vinamuuma. Huo ndo ukweli.
Hakuna mtu anayefurahi
Na
Na hapo
kusamehe.
lazima aumie mumewe Husna.
na ni sawa. Na hapo amesema kitu moja, amesema kwamba yule bora hata angeomba radhi, pengine alitamani asikie yule mwanamke anafanya, kwa sababu kilichomuuma zaidi ni jeuri ilokuja kutokea baada ya hili jambo ukiangalia.
Ningemsamehe lakini
Sasa huyu aliolewa pengine angekuwa katulia tu maybe, umeelewa eh?
Asingekuwa na mbwembwe.
Ehe, asingeonyesha mbwembwe na nini, lakini huyu dada ni anaumia na hilo jambo linamuuma kweli. Na huyu bwana
Na inawezekana sio mbwembwe tugea
Anaona wema wake umemponza.
ngoja nikuulize swali, kwani huyu bwana naye pa kuoa hana?
Usna.
Maana mpaka uoe pale pale.
You never know.
Sawa, sheria wanne.
Moyo umeangukia wapi?
Moyo gani bwana? Sheria wanne sawa.
Kwani
Naye basi
Pengine kamwona
Usna?
huyu kashindwa kujitafakari tu, pengine kuona da, pengine hapo anapoishi.
Kwani Usna nikuulize?
Kama kwanza Jose Mara ishaingia hasama, sio familia tena hii kama
Ni kweli.
Ndio, mwanzo ndio.
walivyokuwa mwanzo. Kwa kuepuka hilo, mwanaume hawezi kutafakari akaona da, kiukweli nataka kuoa, lakini kwa huyu nimempenda, ila kwa hili hapa siwezi
Alomleta mke wangu.
Usna nikuulize.
kulifanya.
Usna naomba nisaidie kitu kimoja.
Mtu aloletewa na mkewe
Pengine labda mimi naelewa tofauti.
Kavuruga kabisa hasama, watu hawaelewani.
kabisa.
Sasa ndo nini?
Mimi labda naelewa tofauti. Naomba nikuulize kidogo unisaidie. Kwani haswa huba penzi habati nilemea huwa linachipukia gapi?
Mapenzi majani huota popote.
Sawa. Sasa yawezekana yule bwana alipata mtihani huo
Wameimba.
Haba lake nlemea likalemea kwa huyo mdada.
likatokea hapo kwenye lawama hapo.
Basi labda kwa sababu kila siku walikuwa wanakaa pamoja.
Akampenda, haba nlemea likaja.
Ndio mazoea hayo. Shida mazoea Usna yanaanzaga hapo.
Angalia Husna.
Mazoea yanaanzaga hivyo.
We Husna.
Tayari. Jamani.
Gea sio mtu mzuri.
Basi sawa. Mpenzi msikilizaji, kinachofanyika hapa ni kuhusiana na
So, makubwa.
tena.
Karibu.
Tunachezesha draw.
Sawa.
Mimi naomba nimpe ushauri huyu, yani mke sasa. Sijajua wewe anataka kufuta piko kimemkuta kipi, lakini huyu
Labda akaona mwenzangu nilichokifanya kibaya, ndugu yangu pengine ataenda, pengine kafanya haraka.
aende basi kwa yule wazungumze. Na akienda kwa yule mke atamuelewa huyu mke, muelewa sana, hana tabu.
Inawezekana kabisa ataenda. Kabisa.
Yule bibi aende azungumze.
Akaombe msamaha mumewe simtaki.
Sasa sijajua msamaha wa nini, kwa sababu kaoa, unajua bwana. Ndio maana nasemaje, kuna upande haujadiliki Gea, kwa sababu ukishajadili yule ni mke wake, mnajadili nini?
Ndio atasema naomba talaka, mumeo aniache.
Jamani. Jose, yule sikamuoa, lakini sasa mnajadili nini?
Kamoa Hamwezi.
Mimi ndo napata tabu.
Ndio anaweza akamwambia hivi, we bwana nipe talaka, mimi ngoja nikamwombe msamaha mkeo kwa hichi kilichotokea, yule ndugu yangu jamaa.
Sasa Gea, kwa nini na yeye adai talaka? Ili iweje?
Labda amekuja kushtuka kama amekosea.
Sikaolewa. Lakini yule akakosea nini?
Kakosa mume mpaka akamchukua akalanili. Au ndo mapenzi majani.
Sio kweli Gea.
Kaenda kuolewa na mume wa jirani.
Sio kweli. Kwa sababu mwisho wa siku ndo maana anasemaje, ili jambo tunaenda mbele, tunarudi
Tunarudi nyuma.
narudi nyuma.
nyuma. Yule ni mke wake amemuoa, akakosea nini? Hapo majibu hatuna.
Ndo nasemaje
Angesema bwana mimi kwa ninavyokaa naye huyu ndugu yangu bwana, mimi sitaki kuolewa bwana, itakuja riziki nyingine. Labda wewe hapo namuongelea huyu mwanamke. Sasa angewaza tu aliolewa, sasa angewaza tu kibinadamu ile, bwana
aliolewa sasa huyo. Aha.
Kaache.
mimi kwa ninavyoishi naye huyu dada yangu, wewe mtu alikamsaidia baba yao.
Kwa maisha hujui kapita.
Unajua ile kimoyoni tu angeona mwenzangu atafanya nini, ataumia labda nikijitafuta.
Yaani kiubinadamu, unajua vitu vingine Husna, mtu unafanya maamuzi ya kibinadamu tu.
Na yeye anaweza akasimamia sehemu pengine hii ni riziki Mungu amenipa. Unajua riziki ya mtu inapitia kwa mtu eh? Na yeye pengine ameangukia hapo.
Yaani kwa ufupi pagumu ge.
Pengine hii ni riziki yangu. Mungu amemtumia mkewe aje anipe niingie hapa nipate ndoa.
Ndoa yangu ndo hiyo hiyo.
Nikiacha hii nimelitupa riziki yangu.
Lakini watu wanaolewa na watu ambao watu wa karibu sana na wake zao na nini, marafiki.
Huyo.
Kweli.
Inatokea lakini maumivu yanakuwa
Husna, wewe mfano si unao?
Joshua unacheza wakati kweli.
makubwa. Maumivu yanakuwa makubwa sana Gea.
Riziki mantasha.
Inatokea yani.
Riziki mantasha.
Gea kwenye mfano.
Mfano unao kule Zanzibar. Si unao?
Hebu sema kwa nguvu nani?